Yes, ni siku nyingine tena nzuri tukiwa tupo katika sikukuu ya Uhuru. Mbele yangu hapa nipo na Mnandi JR, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ukiacha ushabiki wake, lakini yeye ni mwanachama wa Simba kindakindaki. Siku hii ya leo tumemtafuta Mnandi kuja kuzungumza naye habari mbalimbali za kimichezo, hususan siku ya jana kikosi chake kilicheza na kupasuka bao 2-1. Juzi waliwacheka watani zao Young Africans kwa kupoteza mchezo jana, ama hivi sasa Young Africans wanahoji bwana, kiko wapi?
Binafsi kwetu sisi sio sehemu ya maswali. Wao kwao ndo kuna neno la kuuliza pale. Nadhani unalijua lile tulioenda shule. Kuna ile alama inajikunja hivi kama ndoano, afu chini kuna kidoti. Yaani ni alama ya kuuliza, ni sehemu ambayo haina kitu. Kuko empty, wanaulizwa mnashiriki mashindano gani? Hawajatoa jibu. Mna pointi ngapi kwenye hilo kundi lenu kwenye mashindano mnashiriki? Hawajajibu. Mna magoli mangapi? Hawajajibu. Mpo nafasi ya ngapi? Wote wako kimya. Yani wamewekewa alama ya kuuliza. Yani hawajulishi kama wako wapi. Na mpaka sasa hivi haieleweki kama wataenda Kongo ama wanaweza wakapotea kwenda Msumbiji. Maana washachanganyikiwa kisaikolojia, yani watakuwa wapimwe akili. Mpaka sasa washajeruhiwa mara mbili. Umejeruhiwa nyumbani, umejeruhiwa wapi? Ugenini. Maana sasa hivi wana hali mbaya sana.
Ndio Mnandi, lakini
Lakini jana nasikia wanashangilia. Baada ya Simba kupoteza, wanainua kwapa wanashangilia. Tuliwauliza mnashangilia nini? Simba kapoteza mechi. Sawa, hajapoteza mwelekeo. Nyinyi mmepoteza mwelekeo. Sio kupoteza mechi, nyinyi mmepoteza mwelekeo. Ukipoteza mechi umepoteza away. Lakini kwa nyumbani manake umepoteza mwelekeo. Ushapoteza tatu nyumbani. Umeenda kupoteza tatu away. Na alafu mechi inayofuata ya tatu unaenda kucheza tena away. Urudi nyumbani kujiuliza unaenda tena away. Wanategemea nini? Manake wao tayari wanaendelea kufanyaje? Kupotelea huko kusikojulikana. Kwa hiyo wasishindane na Simba. Simba kapoteza mchezo, lakini hakupoteza mwelekeo. Simba ana pointi 3, ana magoli mawili. Amechukua milioni 10 ya mama na pia ana pointi 3 kwenye kundi lake. Wao wako nafasi ya mwisho, hawana pointi, hawana goli. Sawa? Yaani wapo wapo tu. Hawaeleweki wako wapi. Ndio wale wazee wa kunipanipa tu. Yaani hawajulikani amekunywa pombe gani, wao wamepewa pewa tu. Kwa hiyo ndio walipo saizi kwenye kundi hilo. Wasifanane na Simba. Na kama unavyoona leo ni sikukuu ya nini ya uhuru. Sasa sikukuu ya uhuru na wao wamebeba mwenge wa uhuru. Ule mwenge itakuwa wauheshimishe, wameshindwa kuheshimisha mwenge kule siku ya juzi. Kwa hiyo mpaka sasa wameuzalilisha ule mwenge wa uhuru. Bora tu wenyewe waliowapa mamlaka wauondoe kwenye ile logo, wabaki tu na logo yao ya ramani ya Afrika, basi waendelee kulibeba bara la Afrika.
Ndio Simba vipi nyinyi mmerudi na heshima hiyo?
Yeah. Simba tumerudi na heshima kwa sababu hata wao wale Waarabu ambao wanaongoza kwenye kundi letu hawakuwahi kupoteza, yani kuruhusu goli kwenye mchezo wa kwanza. Wamechukua pointi 3 away wakishinda goli moja na pointi 3 wakarudi nazo. Lakini jana nyumbani kwao ndani ya dakika 24 tu za kipindi cha kwanza kilitosha Simba kuwanyamazisha pale uwanjani. Walikuwa wengi lakini walinyamazika pale, kaa kimya kabisa, na wamevaa makoti kama wanaenda vitani, lakini walitulia kumwangalia mnyama Simba anafanya nini katika mbuga zao. Lakini mwisho wa picha baridi ilituondoa kwenye njia, baridi ilikuwa kali sana na mvua ilinyesha katika ule mchezo. Kwa hiyo ulitupoteza kabisa kwenye mwelekeo. Tulivyorudi mapumziko, zile dakika 15 ndio zilitutoa kabisa kwenye uhalisia. Ndani ya dakika 3 wakatufunga magoli mawili, lakini baada ya hapo tulivyorudi kwenye hali yetu ya kawaida hakuweza tena kupata goli. Mwisho wa siku alikuwa anaomba mpira uishi. Sasa muda wote tulikuwa tunaemea kwao, tunatafuta kuchomoa lile goli na tuongeze. Kwa hiyo mpaka leo hii ninavyozungumza, Waarabu hawajaamka. Sio kwa furaha, hawajaamka kwamba hawakuamini kama wameshinda.
Ndio.
Yani hawakuamini kama wangeshinda. Lakini binafsi Simba tulistahili kushinda ule mchezo. Lakini kilichotuasili ni baridi na ile mvua ambayo imenyesha pale.
Ndio.
Waarabu ni watu tunaojua uamini wao, wakiwepo pale huwa wanavua mashati, wanashangilia wakiwa vifua wazi. Lakini jana sikuona kifua wala sikuona miguu yao kuwa wazi. Jana walikuwa muda wote makoti mpaka vidole vyenyewe havionekani. Sasa jiulize, mchezaji anatumia tu jezi yuko uwanjani pale anakuwa kwenye hali gani? Kwa binafsi tuwapongeze wachezaji wetu.
Kwa baridi ilikuwa ni sehemu ya Simba kupoteza mchezo.
No doubt. Baridi ilikuwa ni sehemu ya Simba kupoteza mchezo sababu uliona hali ya hewa ilituasili kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ule mchezo kama ungefika dakika 10 za kipindi cha pili hatujaruhusu goli, maana ile mechi sisi tulikuwa tunaenda kushinda. Lakini pale tu mechi ilipoanza ni pale pale tu akapata goli la kusawazisha. Hawakukaa vizuri wakapata goli la pili. Yani ni muda ambaye mapafu alikuwa bado yanabana hajakaa sawa sawa, na ndo hapo hapo walitumia nafasi hiyo hiyo. Lakini baada hapo uliona game ilirudi ikawa upande wetu mpaka dakika za mwisho. Kibu Dennis angetulia ile pale alikuwa anaweka chuma ile, tulikuwa tunachomoa. Ndio maana nakwambia tulipata nafasi nyingi kipindi cha pili kuliko wao ambao wamepata. Sababu hata magoli yao waliofunga sio magoli ya move. Magoli tu ya gonga gonga, magoli yenyewe yote tumejifunga wenyewe. Lakini si goli letu, kuna mchezaji wao alifunga. Ta pengine inawezekana kwenye wiki hili lile litatoka goli la wiki.
Lile litakuwa goli la kufunga wiki. Goli bora la wiki. Ya, amefunga Zimbwe Junior, kiungo bora, beki bora, maana nafasi zote anacheza. Wewe inawezekana umetoka kule unaenda kufunga goli. Yani tumekuwa na kiungo, tumekuwa na beki, mtu mmoja anacheza zaidi ya nafasi 4 uwanjani. Kwa hiyo binafsi Shabalala ametuheshimisha siku ya jana. Kupata goli kwenye ardhi ya Algeria sio kitu rahisi rahisi. Sio kitu rahisi.
Ndio. Jean Charles Ahoua jana alipaliwa.
Hakupaliwa ndani ya mechi hizi mbili. Jean Charles Ahoua sijajua ana kitu gani kwenye kichwa chake. Yaani umakini wake umekuwa mdogo sana. Hata hapa Benjamin Mkapa alipoteza nafasi nyingi sana kwenye mechi ambayo amecheza hapa. Na jana pia alikuwa mwendelezo wake, lakini kwa sababu ni hali ya hewa imewasili wachezaji wetu kwa kule, lakini kwa yeye jana ilikuwa mwendelezo wake. Sidhani kuna kitu gani kipo ndani yake. Mimi naamini atakuwa akae, benchi letu la ufundi likae naye, lizungumze naye. Kuna baadhi ya vitu atakuwa waendelee kumjenga kisaikolojia, arudi kwenye hali ya kawaida. Na kama kuna vitu vinatokea, hata Debora Mavambo, sio Mavambo yule ambaye tumeanza naye. Naamini hawa nyuma mwiko labda wamebadilikia wachezaji wetu kuwafanyia baadhi ya vitu ambaye sio. Mimi hilo naamini. Hata Leonel Ateba toka alivyoanza kuscore mechi zile mfululizo, Ateba ameanza kufanyaje? Kudrop pamoja na pambana, lakini Ateba sio yule kama mwanzo. One mistake one goal. Sasa hivi Ateba hafanyi hivyo. Mimi niliamini mpaka sasa Ateba ana goli 10 kwenye ligi.
Ndio.
Sawa, sasa hivi ana goli 5 hata kwenye mechi za kimataifa.
Wameanza kuwachezea.
Naamini wachezaji wetu kuna kitu tayari kipo wanaanza kuchezewa. Kwa hiyo viongozi wetu watakuwa wawe makini. Ule ubaya ubwela tusiuangalie tu nje. Tuangalie na ndani ya timu yetu. Kuna watu wanataka kutufanyia nao figisu fulani ili kututoa kwenye njia, kwa sababu tuna wachezaji bora sana msimu huu. Wewe mpaka Mwarabu unaona yuko kwake, lakini anamheshimu mpinzani nyumbani kwake, maana anajua ubora wa Simba. Anajua umuhimu wa Simba na anapohitaji pointi 3. Kwa hiyo naomba viongozi wetu walione hili. Hawa wachezaji wameanza kupungua spidi ghafla tu. Jean Charles huo ndio kiungo bora msimu huu. Anataka kwenda kuchukua tuzo yake mapema, yani kabla mzunguko wa pili. Sasa inakuwaje sasa hivi tunamuona sehemu nyingi akipewa mpira anashindwa kucontrol vizuri, mpira unatoka. Haukai mguuni. Sio yule ninayomjua mimi. Pamoja jana hata nafasi ya goli imetokea kwake, lakini bado umakini ndio mimi wa Jean Charles huo mchina wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania sio ule. Ateba sio yule ninayomjua mimi. Kuna vitu pale pale vipo. Nahitaji viongozi wangu waliangalia hili kwa jicho la tatu. Na wakiona wao hawalioni hilo, watupe mamlaka sisi ya kuwakagua. Tutajua shida yao iko wapi na tukaweza kuwasaidia. Yeah.
Young Africans bwana, mchana wa leo wanarejea.
Wanarudi mapema?
Saa 7.
Sasa wanafuata nini huko?
Sasa ngoja kujiandaa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya TP Mazembe.
Sasa kwa nini waje huku? Si waende moja kwa moja huko.
Kwani kuna shida kurudi nyumbani?
Shida ipo. Siku zimebaki chache, unafuata Dar es Salaam unafuata nini? Hela zenyewe za kuungaunga. Sasa Dar es Salaam unafuata nini? Mpaka sisi tutembeze bakuli afu unakuja Dar es Salaam unafuata nini? Wangenyoosha moja kwa moja kuelekea Kongo. Sababu Mazembe najua wamejua ameenda kule nje. Wakamsubiri kule. Yaani Mazembe anarudi pale kuteka kashafika pale. Kuandaa mazingira mapema kwa sababu yeye pale ndo nyumbani. Ana wachezaji wengi ambao wamefanya vizuri katika misimu hii mitatu kutoka taifa la Kongo. Wangefika pale, wangejipanga pale vizuri ili kuelekea mchezo wao. Sasa hapa nyumbani ndo wanavoja kufuata mizizi mingine. Mizizi walioenda naye shafeli. Mimi nahisi hapa wanarudia mizizi, sio kitu kingine. Wanafuata nini?
Hamna.
Hapa wanafuata mizizi.
Kwa huwataki Yanga arudi.
Sasa wanarudi wanafuata nini?
Sio kuja nyumbani.
Mechi Jumamosi. Leo narudi hapa wanafuata nini? Wangetulia kule kule. Wamaliza pale, pandeni pipa, elekeeni Kongo. Wanafuata hapa wanafuata nini? Hapa najua mizizi walioenda naye ishaisha. Sio na mabegi yalizuiliwa airport. Sasa naamini ile mizizi ishakufa kasi. Wao wanarudi kufuata mizizi mingine ya kwenda nayo Kongo. Lakini naamini tu kwa ndugu zetu msimu huu. Ndio mwaka kuburuza mkia kama nilivyosema pale awali. Kama mwaka huu ataburuza mkia na dalili ndio hizi zinaonyesha. Mechi mbili ana point, hana goli hata moja. Hata la offside hana. Yani huu ndio mwaka wao wa mateso. Watateseka zaidi ya kuteseka. Kwa hiyo kurudi nyumbani sio tija, waje hapa wakaombewe, waende hata kwa Mwamposa kule wakaombewe. Lakini kichapo kiko pale pale.
Lakini Young Africans bado wana nafasi, kuna alama 12 ambazo zimebakia wanazipigania. Simba katika msimu uliopita ilikuwa hivi hivi, mlipoteza michezo miwili lakini gari likaja likawaka. Huoni kwa Young Africans wakienda kupata matokeo Kongo kule?
Si tulipoteza michezo miwili sio kwa sababu kwamba kikosi chetu hakikuwa bora. Tulipoteza michezo miwili, tulikuwa na stress zetu kwa sababu kwa mchezo wa kwanza tulicheza away dhidi ya nani? Msimu ule ulioisha na Oloya wale, tulifungwa kule goli 1. Tukarudi nyumbani tukafungwa na Raja Casablanca. Sawa, ile Raja Casablanca tushatoka kwenye tifutifu zetu za uchaguzi kule, watu wana miemko na nini. Na ndio maana tukaenda kupoteza ule mchezo. Lakini baada ya pale watu wakaambia tulizeni pressure, acheni masuala mengine, wekeni mpira kati. Na kweli mpira umewekwa kati, tumeenda zetu na Vipers tukachukua pointi 3, tukarudi nao hapa tukachukua tena pointi 3. Tuka clear lile jambo, tukakaa kwenye reli na tuka qualify kwenda quarter final. Lakini na wao wasifuatilie mwenendo wa Simba. Simba kweli alipoteza michezo miwili ya kwanza. Kama hivi, akaanza kupoteza nyumbani, akaanza kupoteza away, akaja kupoteza nyumbani. Wao wameanzia nyumbani, wamepoteza pointi za nyumbani, wakaenda away wakapoteza. Unajua kwenda away kupoteza ni jambo la kawaida. Kwa sababu kila mmoja anashinda nyumbani kwake. Ukimwona mtu ameshinda away, inatokea emergency.
Au inategemea kutokana na hiyo timu ubora wake huko kiasi gani. Lakini asilimia kubwa kwenye mashindano hayo wote wanashinda nyumbani kwao. Kwa hiyo ukishindwa kushinda nyumbani kwako, shughuli imeisha. Naamini mimi wao mchezo wa tatu wanaenda kucheza tena away. Hawatocheza nyumbani. Na Mazembe sasa hivi ana pointi 1 kwenye kundi lake. Yuko nafasi ya tatu. Yeye ndo anaburuza mkia. Mazembe anapiga hesabu pointi 6 anazichukua wapi? Afikishe pointi 7 anazichukua kwa hawa Bwaga Bwaga FC. Kwa anampiga pale Kongo, anageuka nayo. Anakuja kuchukua tena tatu hapo. Na akikosa tatu atachukua moja. Akijumlisha na zile anakuwa na pointi 6. Kwa hiyo anaweka tayari uhai wa kwenda wapi? Wa kwenda quarter final. Lakini mimi namuona Mazembe ana nafasi ya kwenda quarter final. Ila Bwaga Bwaga akipata pointi 3 kwenye gala lake ile, basi Mungu jirani. 3 tu akizipata Mungu jirani kwa performance ile naiona. Je, kuwa na nafasi kweli bado wanayo kutokana na michezo bado minne, washacheza michezo miwili. Lakini je, performance ya timu yao ikoje uwanjani? Wana performance mbovu mno. Mechi ya juzi imeisha hawakupiga on target hata moja. Sasa hiyo timu unaweza ukapiga hesabu wewe ya kuqualify? Eti sasa unaenda kucheza na Mazembe ambaye kashajeruhiwa. Na Mazembe sio wana unamuona mbovu hivyo. Mazembe kakutana na Giant. El Hilal ni wazuri.
Tena jana kapasuka.
Kapasuka tena kwa kibabe. Dakika ya jioni katika dakika za nyongeza Mazembe anapigwa chuma ya pili ya kikatili mno. Beki wao kalambishwa nyasi, kaambia tulia hapo. Watu wanaendelea kupiga chuma ya pili. Sasa wewe unafikiri unafanyaje? Kwa hiyo Mazembe walilazimishwa kufungwa. Hawakupendwa. Unajua kuna matokeo mengine kama unapenda kufungwa, kisha kulazimishwa. Sasa binafsi Bwagabwaga na waona mbali sana msimu huu. Kwa hiyo binafsi wasijifariji kwa kushangilia kufungwa kwa Simba jana. Wakae chini waangalie timu yao wapi ilikofeli ili kuisaidia kwenye hizi mechi 4 zilizobaki. At least wakusanye hata pointi 5 kwenye gala lao. Lakini swala la kwenda robo finali wasahau.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.
Asante.